Tunataka bolea, tutapanda maharagwe yetu alafu tuvune. Katiguo. Sasa hii wajumbe wanamzunguka, wanaleta maharagwe hapa na mchele ya siku moja. Ni kudharau jamii yetu. Ametukera, ameona sisi ni watu bure, sisi ni watu ovyo. Ati watu ya Mlima Kenya ni watu ati ya kudanganywa na maharagwe, ati na mchele, ati na shilingi 500. Akina mama wanawekwa kwa tent kutoka asubuhi the whole day, alafu jioni wanapewa kila mtu shilingi 500. Ati ni empowerment. Na rais alikuwa amesema akichaguliwa kama rais, hii empowerment itafanywa na serikali. So tunaona hii ni madharau ile amekuwa nayo kwetu. Nimeona gazeti imeandika leo ati Ruto ameweka kampu ya Gachagua under siege. Si kampu ya Gachagua that is under siege. It is a community. Wacha nimwambie nikiwa hapa Rwathia, pahali ya matajiri wetu wale walijenga Nairobi. Huyu Ruto hatupangii mema. Alikuwa amepanga kutumaliza 2007, hakuweza. Wakashikana na Uhuru, tukamchagua kama deputy president. Akakuja hapa akajificha, akatubembeleza na dini na kanisa, tukamchagua kama rais. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa, anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii, alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi. Akaenda Embu akapiga Justin Muturi. Amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Na tukifanya makosa tumrudishe. Kwa sababu kama anatufanyia namna hii na angali anataka kura zetu na akipata, ametupangia mambo si mzuri. Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara. Yeye mwenyewe, ile waziri anaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais, Murkomen na Langat, watu ya kabila moja. Ndio wamepanga njama ya kuhangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Huyu mjumbe ya Juja, George Koimburi, alitekwa nyara juzi na maofisa ya polisi. Jana pale Kakamega, askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi, walikuwa wamepewa kazi ya kumuumiza John Methu, yule senator wa Nyandarua. Na hiyo ni mpango ya Rais, Murkomen na Langat. Hata ile walikuwa wamenipangia maaskari pale wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike nishindwe kuongoza hii jamii. Walikuwa ni watu ya jamii yake. Kwa hivyo tuko hatarini kama jamii. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa. Mimi nataka niseme kama jamii, William Ruto mambo yake tumemaliza. Tumemaliza, hatujamaliza? Yeah? Huyo hatutaki tuongee juu yake. Shida yetu kubwa kama jamii ni wasaliti. Akunyanilia rure. Huyu Ruto hangehangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. Na mimi nataka munisaidie. Tunataka wale wote wamesaliti jamii, Wale ambaye wanatembea na William Ruto akipanga kumaliza jamii yetu. As we speak, ma-OCS karibu wote walikuwa wa jamii yetu wametolewa katika police stations. Ma-OCPD wote wametolewa. Watu ya jamii wetu wanatumwa kwa mpaka pahali iko hatari. Ukienda station Nairobi hakuna mtu hata moja. Na siku Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka, maofisa, ma-OCS na ma-OCPD walikuwa wamejaa kila pahali. Hivi majuzi kuna CEO wa ICTA anaitwa Stanley Kamanguya. Board of Directors wakakutana wakamuongeza miaka 3. Rais alikasirika, amefuta hiyo madirectors kazi kwa sababu ya kuongeza huyo kijana ya nyumbani contract ya mwaka 3. Mambo ya biashara, amesema mtu yote ya mlima ambaye anadai serikali zaidi ya 50 million asilipwe bila yeye kusema. So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza? Wote. Number 2, wasanii wetu na waimbaji tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoki nyarute mwelekera. Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuuza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii. Tondu twaga gwika ũguo, andũ arĩa marakunyanĩra rũrĩrĩ kũnyitanĩra na Kasongo agĩtũbangĩra maũndũ moru, akĩnina atongoria aitũ, akĩnina ciana citũ, arabu andũ aitũ makĩhang'ĩra nda ciao, aini aitũ na mama MC magathiĩ gũtwendia kwendia rũrĩrĩ, andũ tũcoke tũthikagĩrĩrie nyĩmbo ciao, tũmaheage mbeca, nao marathiĩ gũikara thĩ na kũrĩanĩra na arĩa maratũhinyĩrĩria. Ona ithuĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ. Koguo tũkwenda kuga irabu ciothe itigete andũ acio marendirie rũrĩrĩ, na kũrĩa mwaigua marĩ mũgathiĩ kũndũ kũngĩ. No tondũ no ciana citũ Na gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Tũkwenda macunge mũhera he rũrĩrĩ, na macunga mũhera marekerwo na matigacoke gwĩka mĩtugo ĩyo rĩngĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo no tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Hau nĩ twaiguithania? Twĩ hamwe andũ aitũ? Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda gũkĩria hau, njuge hii chama yetu mwĩ hau? Nĩ hau? Hau niho mũrĩ. Unajua huyu rais alikuwa anasema ati sisi ni chama ya ukabila. Sasa nimetuma vijana yangu pale akina John Methu, Karungo Thang'wa, Ketu Waruguru pale Kakamega imeshona maelfu ya watu wa DCP. Rais akatuma askari sema hiyo watu wapigwe wafurushwe, ndio hii chama ionekane ni ya ukabila. Rais, nataka kukupatia habari kama huna habari. Hii chama iko kila pahali ya Kenya, na ndio itapeleka wewe nyumbani asubuhi na mapema. Na hata wewe rais, hata siku mlikosana na Uhuru Kenyatta, hakukataza wewe kutembea, hakukutumia wewe wahuni. And mimi, I apologize once more to the community because I persuaded you to elect William Ruto, who has turned out to be a very brutal dictator. Makosa ni yangu, lakini pia mimi mwenyewe nitaongoza kurekebisha hiyo makosa, si ndio? Si tulifanya makosa? Mimi nitaongoza kurekebisha hiyo makosa. Wewe wachana na chama yetu, rais. Ati anasema atafukuza hii wajumbe kwa UDA. UDA kuna mtu amebaki? Kuna mtu amebaki huko? Sasa unafukuza watu kwa chama ambaye hakuna. That is a shell. Sijui nani amebaki kwa UDA. Labda hii kijana ya Kikuyu anapiga kelele, huyu msaliti number 1. Labda huyo ndiye amebaki kwa UDA. Sasa ati atafukuza watu kwa UDA. Utafukuza watu nyumba hakuna mtu yuko ndani. Nobody is interested kwa mambo ya UDA. Ni vile tu uchaguzi iko mbali. So wewe rais na Murkomen na huyu DIG, muachane na viongozi ya Mlima Kenya. Muachane na sisi kabisa. Wewe rais, tulikusaidia. Ile kisu tulikupatia ya kuongoza unaitumia kuumiza jamii ile ilikufanya wewe kuwa rais. Isipokuwa ni kura yetu wewe hungekuwa rais. Lakini umetugeuka na unatuhangaisha kama jamii. Umefuta watu yetu wote kazi, umeharibu uchumi. Biashara zetu unapanga vile utachukua zote. Kule Kiambu umeanza kuchukua mashamba yetu. Hata hii ya Michuki, mzee wetu wa hapa marehemu ametuma Sakaja ajaribu kuchukua shamba ya Michuki hapo Witsa. Shamba ya Mrs. Magugu rais amechukua 8 acres pale Kiambu. Huyu mtu amepanga kutumaliza kabisa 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 kama jamii. Kwa hivyo lazima tujipange. Tuhoe Ngai na mundeithie tuhurane na kunyanĩria rũrĩrĩ. Mundu wothe wa kunyanĩra rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ndamũthaitha andũ aitũ. Acio nĩo thũ ya Mũgĩkũyũ. Tondũ nĩo maraikara thĩ na William Ruto agĩtũbangĩra. Nyonaga agĩtwĩta akabira, andũ aitũ nĩ rũhĩ marahũra. Ndonire mũndũ wĩtagwo Wanyama kũrĩa Mount Elgon akiuga atĩ ũrĩa makũnyitanĩria ndũrĩrĩ ciothe itũhũre. Mwanake ũcio wa Gĩkũyũ no rũhĩ ahũraga. So mimi nataka niseme mutikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? No twĩ hatĩka-inĩ, ngwenda kũmũhe ũhoro wa ma. Twĩ hatĩka-inĩ na tũtirĩ handũ hega. Mũndũ ũcio maũndũ marĩa atũbangĩire ta rũrĩrĩ ti mega. Koguo wega no tũnyitane twarie gĩkĩ. Ũrũmwe gwitũ nĩguo hinya witũ. Meru, Embu na Gĩkũyũ tũikare twĩ kĩndũ gĩkĩ na twanyitana ndangĩtũhota. No tũngĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ twathira. Na kunyanĩria rũrĩrĩ mekĩrwo rũri ta kagogo. Na gwatuka twahota nginya kũmekĩra mbugi ngingo.
Nigetha ũkamaiguaga makĩhĩtũka, tondũ ti andũ ega no matũtware ũru ta nyũmba. Koguo niĩ njuge nĩ ndakena mũno, atongoria aya me haha nĩ ega, arĩa mũkuona mena ikĩro cia ũtongoria mũmamũrĩke wega, kũmenyeke mũndũ ũrenda gĩtĩ rĩ, kwao rĩ nĩ kũrĩ gathakame ka ngati. Nĩguo hihi rĩ guka we areka kũnia, tondũ gathakame kau nĩko gatũrĩte ta rũrĩrĩ. Irima rĩrĩ tũrĩ rĩrĩ, irima rĩrĩ tũrĩ nĩ andũ a kũhang'ĩra nda ciao. Koguo andũ arĩa mũkũndehera mũrore piũ piũ piũ, mũmũrĩke tutigekore irima rĩrĩa tũrĩ. Nimefurahi sana, nimeona msanii mmoja alienda kushtaki mimi pale kwa Mr. Yesa, ati mimi nilisema siwezi kumpatia tikiti ya DCP. It is true. Sasa mtu ya standard 2 atapewa tikiti akawakilisha nani bunge? Siwezi kubali. Tondu thina ũrĩa twĩ naguo nĩ gũthura tũge gũtirĩ kagege ga kũheo tikiti wa DCP. Lazima Archdeacon tubadilishe quality ya viongozi wetu kama watu ya mlima, kwa sababu hapo ndio tumeshindwa. Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili. Akiwaambia finance bill ni mzuri, wanasema ndio. Akiwaambia ni mbaya, wanasema ndio. Senator mmoja aliulizwa, kwa nini ulifukuza Gachagua? Niliambiwa na Ruto. Makosa yake ilikuwa gani? Hata sijui, ni Ruto aliniambia. These are the kind of leaders ambaye tuko nao. Na nilifurahi sana huyu kijana ni muibaji, ati alikuwa anataka kuwa ati mjumbe, ati asubukia. Mtu hata hajui hata neno moja ya Kiingereza, hata ya Kiswahili. Ati ya kuwa MP kwa chama ya DCP. Inawezekana? The quality of leaders ambaye watatoka kwa hii chama, hii watu ya mlima, mtaniheshimu miaka 30. I'll make sure that we vet the leaders will get our ticket, ndio tukue na viongozi ambaye wamesoma, professionals ambaye wanajua ni nini wanafanya na ambaye hawashughulikii tumbo zao. So hao wote waende kwa UDA. Hiyo tugege yote waende huko. Kwa hiyo mathi maheo tikiti, tutakutana nao kwa kiwanja. Si ndio? Hata iko wengine ati wanataka direct ticket. Wapi? Hakuna. Utaenda kwa kiwanja upiganie, na tutapima, tutamulika wewe. Hata part of our nomination exercise kutakuwa na debate. Yeah? Kutakuwa na debate. Kama ni hapa Kangema Hall iko pale, tunaweka judges. Wewe unataka kiti, sema what is your vision for the people of Kangema? Na unaulizwa maswali na Kiingereza ile kali. Katibu andũ aitũ, tondu haria tũrathirĩire ma nĩ kũthura tũgege. Andũ ona matoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Atĩ finance bill merwo nĩ Ruto mahĩtũkie ona ndarathoma. No nginya tũgarũrĩre. Na ndamũthaitha andũ a Kangema, mũtikanathure mũndũ mũmbunge atĩ tondũ nĩ agũrĩra atumia thuburia. Mũndũ agũrĩra atumia thuburia, atumia nĩ mamũhoere agathiĩ matu-inĩ. Nĩguo? Nĩguo? That is not enough quality. It is not. Tondu ũrĩa ndĩramenyire ũtongoria ũyũ ona tũngĩona gĩtĩ gĩa president, wĩra ũrĩa mũritũ mũno na wa bata nĩ andũ arĩa wĩnao mbunge na senate, ũkorwo na andũ ega. Ta rĩu Nyũtũ ũyũ etirwo nĩ Ruto akĩenderio nguo yake mwĩra ndakũgũra, akĩheo ciringi milioni 10 endie rũrĩrĩ, akiuga ndakwenda mbeca. Nĩ mũtongoria kana ti mũtongoria? Acio nĩo atongoria arĩa ndĩrenda mũhe. Please, ndamũthaitha. Mũndũ ũgwĩtwo Gakuya ũrĩa ũrarũgama gavana Nairobi, akarũgama na andũ aitũ makĩmomorerwo, Akera Ruto ndũkũmomorera andũ aitũ okorwo nĩwe president, ndwara kũrĩa ũkwenda kũndwara. Acio nĩo atongoria arĩa ndĩrahoya muhe. Rũrĩrĩ rũrũ ndingĩrũhota ndĩ nyiki, mũtangĩhe andũ ega thigari, tondũ icio ndĩrarĩ nacio ndaciĩtaga ndacirora tũrabangĩrwo nĩ Ruto, magathiĩ magathita kũrĩ we makaheo mbeca. Nĩ andũ tu a kũhang'ĩra nda ciao, na nĩkĩo tũrauga kĩama nĩ gĩkĩ, tondũ no nginya tũkorwo na mbunge 120 ĩyo, tondũ tũrarĩkirie kũmenya namba ya gũthũkia thirikari na kũingata mũndũ kũrĩa mbunge nĩ 118. Toguo nĩ ngwĩrutanĩria mũndeithĩtie thutha wa thĩinĩ wa kĩama kĩmwe tũkorwo na mbunge 130, atĩ gũtirĩ mũndũ rĩngĩ ũkaingata.